Nchi yetu inaongozwa kwa sheria, lakini pia tuna sheria ya ardhi, lakini pia tuna sheria ya kuanzisha vijiji. Tulianzisha kijiji cha Doroto kina mipaka yake, cha Damwero kina mipaka yake, na kijiji cha Itigi kina mipaka yake. Kila kijiji kipange matumizi bora ya ardhi. Narudia tena, kila kijiji kipange matumizi bora ya ardhi. Kila kijiji, ni matarajio yangu mtaweka eneo la malisho, eneo la kulima na eneo la kujenga nyumba. Kwa hiyo niwaombe watu wa Doroto, nendeni mkakae na watu wangu wa ardhi, halmashauri ya Itigi, muwasaidie watu wa Doroto wapange eneo lao within mipaka yao ya kijiji chao, waweke eneo la malisho. Wakishaweka lile eneo la malisho, nimekuja kamishna wa ardhi hapa, watengenezee hati ya kumiliki lile eneo kama la malisho, ili serikali ya kijiji isije ikauza hilo eneo. Waende watu wa Damwero, na wao Damwero wana eneo lao la kijiji chao chote, si ndio? Kwenye eneo lao wapange eneo la malisho. Tumeelewana? Na lenyewe liwekewe hati. Na watu wa Itigi, chukueni eneo lenu lote, tengeni eneo mnalosema litakuwa la nini? La malisho. Tumeelewana vizuri? Na eneo hilo nalo liwekewe utaratibu. Kwa nini nimesema turudi kwenye sheria? Umoja umewashinda. Mmeamua hamtaki kuwa wamoja. Mmekataa kutengeneza eneo la pamoja. Sasa sisi hatutaki migogoro kwenye nchi yetu. Jingine ambalo najua lazima sasa tulikubali wote, wengine mtaona gumu, msiziwie mtu akipita na ng'ombe kwako. Kama mtu anakwenda mnadani, huyu ni Mtanzania, huwezi kumzuia, anapita na ng'ombe zake wawili kwenda kuuza, umkatalia, haiwezekani. Tumeelewana?
Sawa.
Tukifanya hivyo, ninaamini kitokea kijiji chako mmeamua eneo lenu lote lio la kulima, mmeamua nyie. Lakini ng'ombe, wale wenye ng'ombe wasiende popote. Tumeelewana? Naomba mkurugenzi, afisa ardhi Mpima, kamishna wa ardhi, simamieni jambo hili. Jingine kubwa, kama kwenye maeneo hayo ambayo yametengwa na kijiji A ambayo ni Doroto, tukakuta kuna mkulima, tutamuondoa. Sawa sawa. Tumeelewana? Tukienda Damwero wakasema eneo lao la machunga ni hili, kuna mtu analima, umeuziwa, hujauziwa, tutakuondoa. Tukienda Itigi tukakuta eneo la Itigi ambalo Itigi wamesema hili na kuchungia, halafu wewe umeamua kumpa mtu eti alime, tutafanyaje? Nadhani tunaelewana vizuri sana. Ndio. Sawa? Sawa. Kwa ni matarajio yangu sisi ni Watanzania, tupendane, tumalize mgogoro huu.
Sisi wanakijiji cha Doroto tuliletewa mpango wa matumizi bora ya ardhi na serikali kuu, na sisi wanakijiji tuliupokea mpango huo mwaka 2007. Na kijiji kilitenga maeneo ya makazi, kilimo na malisho ya mifugo. Maeneo hayo wanakijiji waliyaheshimu. Ilipofika mwaka 2017 maeneo hayo yalihuishwa kama mpango wa matumizi bora ya ardhi unavyojieleza.
Kwa niaba ya kina mama, napenda kuwawakilisha wakina mama wenzangu kwa ajili ya lishe ya shule. Yaani tunashindwa kufanya, watoto wanashindwa kusoma kwa ajili ya huduma ya uji nini hamna. Ukitaka kwenda shambani unaambiwa sukuli yupo kule shamba. Yaani unashindwa hata kwenda kufanya kazi shamba. Sasa kwa leo hii mkuu wa mkoa upo hapa. Yaani tunashukuru sana sana, tunaomba huu mgogoro uishie hapa.
Mimi nakushukuru sana. Tumeona viongozi walio wengi wanakuwa na Upande mmoja, na ukitaka kuamua kesi, hata kama ukiwa baba nyumbani, lazima usikilize watoto wako wote, waite na uwape adhabu moja. Ndivyo ulivyofanya leo, kwamba kila mtu aende kwenye eneo lake. Mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki, akupa afya njema.